Mwana Sawasawa Digital, hope uko poa kabisa. Kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kuna baadhi ya kesi tofauti tofauti ambazo pia zimekuwa zikiendelea kutokea katika nchi yetu, lakini pia makabila tofauti tofauti yamekuwa yakifanya vitu vya ajabu sana. Moja kati ya kitu cha ajabu ambacho kingine pia kimeweza kutokea ni ajabu, lakini pia imekuwa ni kawaida kwa Watanzania kutokea matukio kama haya. Imagine baba mmoja ambaye anasemekana ameweza kumbaka mtoto wake kabisa kwa kuweza kumzaa. Inasikitisha sana. Mzazi unaweza kumfanyia kitendo hicho mtoto wako, ni noma, ni noma sana. Inaweza kuumiza lakini pia inasikitisha. Imagine mtu anaweza kumbaka mtoto wake wa miaka 10 tu, inakuwa sio poa kabisa. Sasa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Lindi imeweza kumhukumu Alli Ibrahimu Malinda mwenye umri wa miaka 30 kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kuweza kumbaka mtoto wake wa kumzaa mwenye umri wa miaka 10. Tukio hilo pia liliweza kutokea Januari 6 mwaka 2025 katika kijiji cha Ng'apa. Hukumu imeweza kutolewa Julai 23 mwaka 2025 na hakimu mkazi Delphina Kimathi baada ya upande wa jamhuri kuweza kuthibitisha kosa hilo pasipo shaka. Mahakama pia imeweza kusema kuwa adhabu hiyo ni fundisho kwa wengine na inalenga kulinda haki za watoto. Imagine baba mzazi ana umri wa miaka 30 na mtoto wake ameweza kumbaka ambaye ana umri wa miaka 10 tu kutokea huko Lindi. Lakini pia kesi inaonekana kwamba ilikuwa imeshaanza muda mrefu, tokea mwezi wa kwanza ndio tukio hilo liliweza kutokea, lakini tarehe 23 siku ya juzi tu ndio hukumu yake imeweza kutoka, kifungo cha miaka 30 jela. Kwa upande wangu mimi mtu kama huyu inabidi apigwe hata kifungo hata cha miaka 70 hata 100 huko hata kifungo cha maisha, kwa sababu kuweza kumuingilia mtoto wako wa kumzaa wewe inakuwa ni tukio la kushangaza sana. Watu wengi wameweza kuona kama matukio haya yakiwa yanaendelea kutokea ni kama kuna baadhi ya wengine wanaamini katika imani za kishirikina. Yaani mtu anaweza kaenda labda kwa waganga huko akaambiwa kwamba ili uweze kufanikiwa katika shida zako ni lazima uweze kumbaka mtoto wako, au ni lazima uweze kufanya kitu fulani ambacho pia kitaweza kuathiri au kitaweza kukuogopesha hata wewe mwenyewe kwenye namna ambavyo unakuwa unaifanya. So mshikaji ameweza kuhukumiwa miaka 30 jela ambayo ataweza kuitumikia kwa sasa hivi. Imagine saizi ana miaka 30 huyu jamaa, ukijumlisha miaka 30 mingine maana yake atakuja kutoka gerezani akiwa na miaka 60. Sasa akifika mtaani tena kuanza kutafuta maisha tena upya, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimeshaharibika katikati ya hii miaka 30. Yapi maoni yako kuhusiana na makosa kama haya? Vipi hizi adhabu ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali kutokana na miaka 30 na vitu vingine kibao inastahili au watu hao wangekuwa wanafungwa kifungo cha maisha kabisa? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, watakuwa wamefanya poa kabisa.